Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz Sports na hii ni Bongo Shaz TV. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Tunaendelea na uchambuzi wetu. Tuko na mtaalamu wetu kabisa wa michezo. Kipindi kilichopita wakati tulikuuliza kuhusiana na mechi ya Yanga pamoja na Simba kuingia kwenye robo fainali, uliweza kuongea mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na asilimia za Yanga kuwa na ushindi na Simba kutokuwa na asilimia ya ushindi. Kwa sasa hivi tumeona Yanga wanaelekea South Africa na AL AHLY na ni Simba wanawafuata AL AHLY kule Misri. Unazungumziaje katika hilo?
Ndugu mtangazaji, kama umeweza kufuatilia vizuri uchambuzi wangu uliopita, basi umeweza kugundua kitu kikubwa sana ambacho mimi nakielewa.
Naam, naam. Ndio.
Niliweza kuambia kuwa Yanga ana asilimia kubwa kupita, ila Simba ana asilimia ndogo sana, ndogo ndogo. Na matokeo ambayo yametoka yamedhihirisha kuwa vitu nilivyoongea vimefanyaje, vimetendeka. Yanga anaenda kule South Africa kutafuta nini? Anaenda kutafuta draw ya magoli au ushindi wa goli moja lolote. Anakukafanyaje? Kapita. Ila Simba anatakiwa akapate ushindi wa magoli mawili. Si umeelewa?
Ya, nimekuelewa.
Kwa ni kitu ambacho impossible. Afu yaani ukija kuangalia vizuri, anayecheza naye ndio mtu ambaye kombe analo nyumbani. Yaani kuhusu kombe hawazi, yani yeye anawaza atakutana na nani finali. Kwa hiyo ndugu zetu Simba ni kama hivyo. Hatuombei, lakini ni wana kibarua kikubwa sana. Ila Yanga kidogo unaweza nikasema kuna ahueni, wanaweza wakawakilisha nchi yetu vizuri. Mungu atusaidie kwa hilo ili tuweze yani kunini wasemaga.
Kuweza kufikia malengo na kufanikiwa kufika final.
Ya, yani for short, yani nataka nimaanishe sio ni Kiingereza inasema kudropika country, yani kukuza nchi, yani Kiswahili yani ya kukuza nchi niseme ya.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, wameelewa.
ya
Lakini kingine tungependa tu uongezee kwa ushauri, labda unafikiria ni kitu gani wakifanye na wao waweze kufikia lile lengo la kupata ushindi wa magoli mawili kule ugenini. Ndio.
kwa Simba kwa kweli naweza nikasema it's too late, yani nishachelewa. Kwa sababu vitu vinaanza chini vinaenda juu, lakini sasa hapa imekuwa kama vile ghafla. Wapo juu alafu wana kiwango ambacho sio cha level ile, kiko chini.
Kiko chini.
Kwa hiyo huwezi kusema leo hii waweze kusajili wachezaji wa haraka haraka ili wakacheze ile mechi, haiwezekani, kwa sababu tukiangalia mechi ya siku ile wameweza kukosa nafasi zaidi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa hawana striker, hawana mfungaji.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo huwezi kusema labda tusajili mshambuliaji haraka haraka aje aweze kutusaidia kuandika nini, inakuwa ni impossible issue.
Inakuwa ni ngumu kwa kweli.
Kwa hiyo hapo labda ni kusema kwamba hizo hela ambazo wanaweza kupata katika walipofikia robo hiyo, waweze kuweza kusajili wachezaji ambao wanaweza, wasisajili wachezaji wa ligi, yaani wasajili wachezaji wa international.
Ndio.
Sio, unaelewa kitu kama hicho?
Yeah, nimekupata.
Yaani wenzetu Yanga walichokifanya ni kwamba nini? Wenyewe wameweza kusajili watu wale ambao hawaangalii hapa, wanaangalia mbele. Ndio maana ukiangalia hata upambanaji wa watu unaona kabisa kuna utofauti.
Mbele zaidi.
Anapopambana na Maxi unaona kabisa yes, kuna kitu nakitafuta. Hata kama mtu analipwa hela kubwa, tuko zamani tunashangaa. Ligi ya Tanzania ina thamani ndogo na unamchukua Azizi kwa shilingi kadhaa hivi, kweli unapata faida gani? Kumbe watu wanafocus vitu vikubwa. Sasa na sisi Simba hatutaki kufanya kile kitu cha vile. Wachezaji tangia mimi mdogo namuonaga tu, yaani kuna wachezaji naonaga tangia mimi mdogo paka leo hawauzi, hawafanyi chochote. Na wachezaji ambao tunawasajili sisi ni wale wachezaji ambao sisi ni free agent, yani tunajua, yani ambao hawana oya. Ni hicho tu kitu wakizingatia hicho kitu, wakiweza kuwekeza hela nyingi, wasitake faida. Yaani wawekeze hela ili waje kupata faida mbele, watakuwa kama wenzetu Yanga, na Yanga Africans.
Basi ni kushukuru kwa time yako. Nadhani kwa wale wanaotufuatilia wamepata somo vizuri na wameelewa kitu gani ambacho kitarajiwa au kifanyike ili kupata ule ushindi kwa upande wa Simba.
Alafu bila kusahau, kwa sababu watu wanatufuatilia wanaweka MB zao, cha kuwasaidia ile mechi ya Simba unaweka 50,000, Alafu nampa AL AHLY over 1.
Ndio. Okay.
Pale unaweza ukapata 70,000, inategemea na odds, sijajua, siangalia muda mrefu kwa sababu ya mwezi mtukufu, lakini kitu kama hicho akifanya najua watakuja kutushukuru ili waweze kutusupport na sisi tuwasupport. Kila uchambuzi wetu itabidi tuwe tunatoa odds Odds mbili.
Odds mbili.
Haya, tutaanza basi tukianza kuchambua ligi ya England huko PSG huko wapi? Yeah.
Okay, sawa. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwa wingi sana. Nikukaribishe wewe ambaye ni mgeni na ni mara yako ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii na ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, itakuwa kibabe sana. Karibu tena, chao.